Hii ni series ya Ren the Girl with the Mark na hii ni episode ya 5. Hii episode ni episode ya mwisho kwenye hii series season 1. Hii series ina season 1 na season 2. Kwa hivyo kwa upande wa season 1 hii ndo episode ya mwisho kabisa. Baada ya pale tunaianza season 2. Sasa twende kazi. Kama kawaida huwezi kuielewa hii series kama hujaanza na episode 1. Kama hujaiona episode 1, 2, 3, 4, shuka hapo chini utazikuta zote. Tunaendelea pale tulipokomea episode 4. Hii ni episode 5. Tunamuona Ren akiwa kafungwa mbele ya wanakijiji wenzake chini ya mikono ya jeshi la Kanathi. Yeye ni Marked One, hivyo anapaswa kuuliwa. Sasa kamanda akamwambia Ren, una neno la mwisho la kuongea kabla hujauawa? Ren akaangalia huku na kule, wanakijiji wanasema auawe huyo, mtu muovu huyo, shetani hatumtaki kabisa. Ren anashangaa kuona wanakijiji wenzake maskini leo hii ni kama hawamjui. Hakuna yeyote anayemtetea Ren, wote wanataka Ren auawe kwa sababu ni Marked One. Mwanzo Ren alikuwa sio Marked One, akaingiliwa na Spirit of Numarith akawa Marked One. Kwa hivyo wanakijiji wote wanaamini Ren sasa hivi ni mtu muovu, sio mwenzao tena kama ambavyo alikuwa awali, hivyo anapaswa kuuawa. Ren akatazama huku na kule, akawa amemuona baba yake. Ren akasema, babu usijali, mimi sitakulaumu wewe, bali nitajilaumu mwenyewe. Ren kachagua hayo maneno kuwa maneno yake ya mwisho ili amtoe wasiwasi babake. Babake asijilaumu kwamba yeye ndo kasababisha kifo cha Ren. Hapana, Ren anasema makosa ni yake mwenyewe. Kama tunakumbuka kilichotokea kwenye episode iliyopita mpaka Ren akaingiliwa na hii spirit. Mdogo wake Ren, Benoni, akawa amekatiza katikati ya watu na kupanda pale juu na kuambia, cheni, subirini kwanza. Hivi nyie wote mmekuwa vichaa? Oneni wanachotaka kumfanyia Ren. Kwa nini msimsaidie? Mtu mmoja akasikika akasema, kwa sababu huyo ni Marked One, hivyo anapaswa kuondolewa duniani. Benon akasema, lakini hamjui ni kwa sababu gani aondolewe duniani? Kwa sababu yeye ni shetani? Hapana, sio kweli. Dada yangu hajafanya chochote kibaya na nyie wote mnalijua hilo. Dada mmoja akasema kwamba yeye ni Marked One, hivyo ni hatari kwetu. Manake Ren hata kama hajawa na madhara kwa sasa, hapo baadaye nani ajuae? Benon akasema, hapana jamani, fanyeni kitu kwa ajili ya dada yangu. Yeye sio shetani, alama haijambadilisha Ren, bado ni Ren yule yule ambaye tunamfahamu wote. Kwa nini msimsaidie Ren? Rafiki yake Ren akawa ameibuka na kusema kwamba ni kweli Benon yuko sawa, sisi wote wanakijiji tutajuaje kama alama imembadilisha Ren na sasa ni shetani? Bibi mmoja akasema kweli kabisa, tutaaminije hilo bila jaribio lolote? Binti mmoja akasema kweli kabisa, kwa nini tuache maisha yetu yaendeshwe na stori na hadithi za watu waliopita? Bibi akakazia msumari akasema tunataka jaribio la kuonesha kweli Ren kabadilika na sasa ni shetani. Watu wote wakaungana wakasema kweli tunataka jaribio la kutuonesha Ren ni shetani. Kamanda baada ya kuona wanakijiji wamechachamaa akaingilia kati na kuambia, nyie watu wa Lingathi, oneni mlivyo wajinga kiasi kwamba hata mtoto mdogo anaweza kuwarubuni na kuwapoteza wote, na sasa mnamprotect mtu muovu ambaye ni Marked One. Benon akawa amekamatwa na jeshi la Kanathi. Ren akasema kwamba mwacheni jamani, huyo ni mtoto mdogo ajui lolote. Kamanda akasema mtu yoyote ambaye atawahifadhi watu wenye alama ataadhibiwa. Mtu yoyote ambaye atawatetea watu wenye alama ataadhibiwa. Mtu yoyote ambaye atawasapoti watu wenye alama ataadhibiwa. Hivyo Benoni anapaswa kuadhibiwa bila kujali umri wake kwamba ni mtoto au mtu mzima. Aisee, kila kitu Ren kilimuma, akawa amekasirika vibaya. Master akamsogelea akamwambia, wewe Young Numarith, yani wewe kibinti kidogo kidogo kutoka katika jamii ya watu wenye alama, tumia nguvu zako ulizonazo kwenye hiyo spirit ambayo imekuingilia kumuokoa mdogo wako asiuawe. Ren aisee, yale maneno alimuuma zaidi, akainua kichwa chake juu huku akiwa na hasira vibaya. Aliposhusha kichwa chake, aisee, kilitokea kimbunga kimoja cha ajabu kuwahi kutokea. Watu waliokuwa karibu yake walipeperushwa vibaya. Sasa baada ya tukio lile kuwa limetokea, Master akasema, mmeona wenyewe, hawa ndio watu wenye alama walivyokuwa wakinyanyasa na kutesa watu kwa kutumia uchawi wao wa kipumbavu. Mmeona kilichotokea? Master akawa amechomoa kisu na kumwambia Ren, ni muda wa kujoin wenzako waliokufa kitambo. Pale pale kabla Master hajamuua Ren, ukarushwa mshale, lakini Master ni hatari, akaudaka ule mshale kisha akageuka. Mtu aliyerusha ule mshale ni Kani. Kani kaja kuokoa maisha ya Ren bwana. Kamanda akasema kwamba wewe Mererai sijui nani, kwa sababu mtu yoyote ambaye anawaprotect watu wenye alama anaitwa Mererai. Kwa hivyo Kani hapa ni Mererai kwa sababu anamprotect Ren ambaye ni mtu mwenye alama. Kamanda akasema kwamba hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kulizuia jeshi la Kanath akiwa peke yake.
Pale pale akatokea Mererai ambaye walimkamata na kumfunga. Akasema nani kasema kuhusu mtu kuwa peke yake? Pale pale likarushwa bomu, watu wote wakasambaa, hakuna mtu anataka kufa. Babake Reni akamkimbilia Reni na kumfungulia pale. Master akamuona, akamfuata, akampiga bonge moja la ngumi ya tumbo. Baba akakaa pembeni. Master akamkaba Reni huku akiongea kwamba kwa nguvu nilizopewa na miungu yangu leo na kupeleka kula ambako aliko wenzako. Kabla Master hajamuua Ren, Reni akawa mwepesi akachukua kishoka hivi na kumpiga nacho Master. Master kilimuuma akakimbia pale. Upande wa pili tunaonyeshwa mpambano unaendelea kati ya Mererai na kamanda wa jeshi la Kanathi. Kamanda ni mnyama kweli kweli, kamdhibiti Mererai. Sasa kamanda akiwa anataka kumuua Mererai, akawa ametokea huyu mzee akiwa na Benon na kumsaidia Mererai kwa kumzimisha kamanda. Aisee, Mererai alishukuru kweli kweli. Huku tunaonyeshwa Kani pia mpambano unaendelea. Sasa Kani akiwa hapa anapambana, Reni akawa ametokea tayari kashajifungulia na amekamata upinde, akawashusha maaskari wote waliokuwa wanapambana na Kani. Kani alifurahi kweli kweli. Basi bwana akawa amechukuana wote na kuondoka lile eneo la tukio. Akawa amekwenda kujificha kwenye nyumba moja hivi kwa muda ili waondoke kabisa kutoka katika hiki kijiji. Lakini baba hali yake ilikuwa ni mbaya sana kutokana na kipigo ambacho kapigwa na Master. Reni akamuuliza Kani, Kani, kwani wewe ni nani na kwa nini kamanda wa jeshi la Kanath amekuita Mererai? Ana maana gani? Reni anataka kumjua Kani ni nani kwa sababu alikuwa anajua Kani ni rafiki yake tu na ni mtu wa kawaida, lakini leo anashangaa kumuona Kani yupo kwenye ile tukio. Kani ikabidi amueleze Reni ukweli, akamwambia kwamba Mererai ni mtu ambaye anamlinda mtu mwenye alama. Reni akamwambia kwa hivyo wewe ni Mererai? Kani akasema ndiyo. Reni akasema mimi najua watu wenye alama ni watu wabaya, inakuwaje wewe ndo mlinzi wao? Kani akasema nitakueleza kila kitu na nitakulinda wewe. Kwa sasa inabidi tuondoke, tutoke kwenye hiki kijiji. Baba akasema kwamba mimi siendi popote. Baba akasema Reni, wewe nenda na Kani. Akamwambia Kani, naomba mlinde sana mtoto wangu, hata kama usipofanya kwa ajili yangu basi fanya kwa ajili ya Erini. Baba na Kani inaonekana wanafahamiana, lakini hatujui wanafahamiana vipi. Huyu Erini ni nani? Tutajua mbele ya safari. Baba akamrudia Reni na kumwambia Reni, naomba umwamini sana Kani, ni mtu mzuri na atakulinda popote utakapokuwa. Baba akasema mimi sijui hiyo alama usoni mwako ina maana gani, lakini machoni mwangu namuona Reni na sio shetani. Baba akasema Reni, naomba unisamehe sana, ni muda wangu wa kuondoka, nimechoka mimi. Kisha baba pale pale akakata roho. Aisee, ile kitu iliwauma wote, lakini hakuna namna. Mererai akasema jamani, farasi ziko tayari, tuondokeni. Benon akasema sitaki kuondoka, siendi popote, siwezi kumwacha baba yangu. Reni akamwambia Benon, nisikilize, haijalishi ni kitu gani kitatokea, lakini mimi na wewe inabidi tuwe pamoja. Reni akatoa kile kidude ambacho alimpatia pia na Benon na kumwambia kwamba hata kama tukiwa mbali kivipi, basi tukumbukane kwa hiki kidude. Benon bwana cha kwake akakisahau kule nyumbani kwao. Kwa hivyo akasema jamani, mimi siondoki, inabidi nikifuate kidude changu. Benon akaamka na kukimbia pale. Reni akamzuia lakini haikuwezekana. Basi Reni akamkisi pale baba yake na kumuaga na kuondoka ili kwenda kuianza safari ya kutokomea mbali kutoka kwenye hiki kijiji. Alipotoka nje, Mererai akamuuliza wengine wako wapi? Reni akasema wapo wanakuja. Sasa wakiwa pale, Benon akawa anarudi kutoka nyumbani. Kumbe maskari wa jeshi la Kanathi tayari wameshawazingira hapa. Sasa kabla Benon hajaonwa na jeshi la Kanathi, Kani akawa amemvuta na kumuokoa na kwenda kujificha mahali. Reni pamoja na Mererai wakapanda kwenye farasi na kuondoka huku mishare zikiwa zinatupwa kwao. Na huo ndo unakuwa mwisho wa hii episode yetu namba 5, series ya Ren the Girl with the Mark. Na kama nilivyokuambia kwamba hii episode ni episode ya mwisho kwenye hii series season 1. Tutakapokuja tutaianza season 2 mchaka mchaka mwanzo mwisho. Hala.